السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. روى مسلم في صحيحه فقال رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى ابن حبيب الحارثي قال حدثنا المعتمر، وهو المعتمر ابن سليمان البصري التيمي، قال سمعت إسماعيل، وهو إسماعيل الأحمسي البجلي ابن أبي خالد، عن قيس، وهو قيس ابن أبي حازم الأحمسي البجلي الكوفي، عن سعد وهو ابن أبي وقاص أبي إسحاق الزهري القرشي صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أنه قال: والله إني لأول رجل من العرب رمى بسهمه في سبيل الله، وقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وما لنا طعام نأكله إلا ورق الحبلة وهذا السمر، حتى إن أحدنا ليضع كما تضع الشاة. الحديث. Hadithi hii ambayo umeisikia kwa isnadi yake kutoka katika Sahihi Muslim. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ameihadithia kwamba amehadithiwa na Yahya Al-Harithi, na yeye amehadithiwa na Al-Mu'tamir ibn Sulaiman kwamba yeye amemsikia Ismail Al-Bajali, na kwamba yeye amemsikia Qais Al-Bajali, na kwamba yeye amemsikia Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu akisema, na apa kwa Allah, wallahi na apa kwa Allah, inni la awwalu rajulin min al-arabi rama bisahmihi fi sabilillah, mimi ni mtu wa kwanza ambaye alidiriki kurusha mshare wake kwa lengo la kumlenga adui katika jihad kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ndiye mtu wa kwanza niliyerusha mshale. Akasema, na kwa hakika tulikuwa sisi tunashiriki ghazwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tunashiriki mapigano, tunamalizikiwa na chakula na hakuna chakula cha kukila sisi na mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa majani ya mti, mpaka mmoja wetu akenda kukidhi haja anatoa kinyesi mithili ya kinyesi cha mbuzi, kigumu, hakina maji maji.
Huyu ni Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Na Muslim rahimahullah akaitaja pia hadith ya Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhu akisema, laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillah, nilijikuta mimi ni mmoja wa watu saba nikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama lana ta'amun na'kuluhu illa waraqu ash-shajari hatta qarihat ashdaquna, sikuwa au hatukuwa na chakula cha kukila tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa majani ya miti, mpaka mashavu yetu kwa ndani yakaingiwa na majeraha. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ilifikia ile siku wao walikula majani ya miti kwa kuwa walikosa chakula cha kukila, kipindi ambacho makafiri wanachinja ngamia kwa ngamia, wanakula na wanakula na wanafanya israfu. Hadithi hii yatujulisha nini? Hadithi hii yatujulisha kwamba lau ingelikuwa njaa, lau kana aljuu yawman yudayyi'u al-umam ladaa ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Njaa ingelikuwa inawapoteza watu, mtu akaingia katika kufuru, mtu akaingia katika bid'a, mtu akaingia katika pote potovu kwa sababu ya kuiendekeza njaa yake, basi wa kwanza kupotea au kupotoka wangekuwa ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana Waislamu wachukue tahadhari juu ya kuuza dini yao, kuuza itikadi yao kwa thamani chache za kilimwengu, kuendekeza tumbo, kuendekeza njaa, kuendekeza pesa, eti mtu akauza itikadi yake sahihi ya Kiislamu, akatoka katika Uislamu wake akashikilia pote potovu la watu waliopotoka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawasema kwamba wao watatupwa katika moto wa Jahannam katika hadithi nyingi. Iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi wa mwanzo walitofautiana makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara wa mwanzo walitofautiana makundi 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, na umma huu utakuja kutofautiana makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Ni lipi? Ni lile ambalo litashikamana na yale ambayo alikuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Kila kundi ambalo halipo katika yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, ima katika upande wa kuitakidi au katika upande wa ibada au katika upande wa muamala au katika upande wa da'wa au katika upande wa suluk na akhlaq, basi kundi hilo litaingia motoni. Litaingia motoni kwa kadri ya vile ambavyo limejiweka mbali na huda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na wanafikiana Waislamu kwamba kundi la Kishia liko mbali na kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika itikadi zake, kwa mujibu wa tulivyoona jana. Waislamu wanaitakidi nini juu ya Qur'an? Shia wanaitakidi nini juu ya Qur'an? Waislamu wanaitakidi nini juu ya Abu Bakar Siddiq? Shia wanaitakidi nini dhidi ya Abu Bakar Siddiq? Waislamu wanaitakidi nini juu ya Umar al-Faruq? Shia wanaitakidi nini dhidi ya Umar ibn al-Khattab? Katika upande wa itikadi wako mbali na vile walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wetu. Kadhalika Shia katika upande wa ibada wako mbali na yale aliyokuwa nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada na masahaba zake. Kwa hiyo kwenye ibada wako mbali, kadhalika katika aqida wako mbali, kadhalika katika da'wa na linganizi wako mbali. Kwa ujumla Wako mbali na wako kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na hili juu yake hawakhtalifiani Waislamu wawili, kwamba Muislamu mkweli munsif mwenye uadilifu katika habari anathibitisha kwamba Shia hawa hawako sawa, Shia hawa si Waislamu, kwa sababu wametofautiana na yale mambo ambayo wanayafanya Waislamu. Kubwa katika hayo itikadi ya Kiislamu wako mbali nayo. Kwa hiyo alhamdulillah, hili tumeliona katika siku ya jana, na nimeamua kuzisoma hizi hadithi mbili, hadithi ya Utba ibn Ghazwan na hadithi ya Saad bin Abi Waqas, kuonesha kwamba njaa isitupotoshe tukaacha dini yetu. Bora tule mapande ya mihogo, bora tuendelee kula mtoriro, kula kisamvu, kula kadha, lakini tusiache dini yetu, tusiache itikadi yetu sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa haya ambayo tumeyasema, liqailin an yaqul ma qultahu hasanun wa jamil, huenda msemaji akasema kwamba ulioyatamka ni mazuri, ni sawa, lakini je, kwani hawa mashia ambao wanamfadhilisha Ali bin Abi Talib wao na wao hawana dalili? Hakuna hujja ambazo wanazitumia? Kwa sababu mbona na wao tunawasikia kuna dalili wanazitaja zinazojulisha juu ya nafasi ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, na wanatoa humo humo kwenye vitabu, bali dalili zao wanazitoa humo humo kwenye Qur'ani. Likoje hili? Naam, dalili ambazo watazitumia mashia kuthibitisha ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya imma ziwe ni sahihun lakini haziko sarih, au ziko sarih manake ziko katika uwazi wake kulenga jambo hilo, lakini sio sahihi. Sahihun ghairu sarih au sarihun ghairu sahih, moja katika hayo. Imma ziwe ni sahihi lakini haziko wazi, au ziko wazi lakini hazina usahihi. Na tayari wanawazuoni tangu zamani walishazibainisha, walishazitolea majibu kwa umma wa Kiislamu katika hali ya kuunasihi umma wa Kiislamu. Na kama mnavyofahamu kwamba ubaya wa mtu kuitakidi kabla yeye kufanya istidlali, ubaya huo ni mbaya sana. Ubaya wa ambaye anaitakidi, ya'taqid thumma yastadil, anaitakidi kwanza alafu kisha anatafuta hoja. Mtu kama huyu mara nyingi anapigwa mfano na mfamaji. Mfamaji akiona kuna kijijani kinaelea, roho yake inamwambia kikamate, huenda kikakuokoa, huenda kikakunusuru katika mazingira haya. Na haya ndio waliokuwa nayo watu wa bid'a kwa sampuli zao. Wameitakidi kwanza, walipobanwa sasa kwamba hili halifai, ndipo wakatafuta sasa dalili za kuwasapoti kwenye bid'a zao. Na wanapokuwa kwenye mazingira hayo huwa hawasibu wala hawapati. Mfano wa wazi, kuna mwaka katika miaka kulikuwa na mnakasha hapa, watu wa Maulid na Ahlus Sunnah wal Jamaa salafiyun, jinsi kwamba hawa watu walikuwa wakiitakidi mwanzo kabla ya kufanya istidlal, walipotakiwa dalili, unaona mtu anakurupuka eti anasoma suratu Maryam kwamba hii ni dalili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafu ha ya ain sad, anasoma sura dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Yote asema yote haya ni maulidi, haya yote haya ni maulidi. Yako wapi maulidi katika sura hii? Wengine walikuwa wakitoa dalili kwamba wanasema wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Hii ni dalili ya maulid. Iko wapi dalili ya maulidi hapo?
Alam nashrah laka sadrak, wamesema baadhi kwamba hii ni dalili ya maulid. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, iko wapi dalili ya maulidi hapa? Lakini ni nini? Waliitakidi kwanza juu ya kufaa kwa jambo lao, alafu walipotakiwa dalili wakawa hawana. Kwa hiyo kinachokuja mbele yao mtu anakirukia, anakidandia, akidhani ya kwamba kitamuokoa katika mazingira aliyokuwa nayo. Kadhalika hawa ashiatu ad-dullal katika hoja zao siku hii ya leo ambayo itakuwa na muda mfupi, tutataja peke yake kama tutazimaliza. Juu ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Katika wasemayo mashia katika vitabu vyao, katika hali ya kuthibitisha ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib, wamesema Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu afdalu min as-Siddiq, Ali ni bora kuliko Abu Bakar as-Siddiq. Kwa hiyo kama yeye ni bora kuliko Abu Bakar as-Siddiq, anastahiki uongozi na uimamu na ukhalifa. Kwa ushahidi wa hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu mimi una nafasi ya Haruna kwa Musa. Harun alikuwa ni nabii, Musa alikuwa rasulan nabiyya. Na katika riwaya Mtume alimwambia, ama tarda, hivi huridhii ewe Ali, an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, uwe kwangu katika daraja na nafasi ya Haruna kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa ni kwamba hakuna nabii baada yangu. Uridhiki Ali na nafasi hii, wewe ukawa mithili ya Haruna kwa Musa. Hii ni dalili kwa Mashia kwamba Ali ni bora kuliko Abu Bakr Siddiq. Musa alayhi salatu wassalam alipotaka kuelekea katika mlima Turi kwenda katika maagano na Mola wake, ili aende kuzungumza na Mola wake, jambo ambalo Allah amelitaja kwenye Qur'an, lamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, alisema kumwambia ndugu yake Harun, kama ilivyokuja aya 142 ya suratul A'raf. Allah anasema, waqala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi, na akasema Musa kumwambia ndugu yake Harun, ni kaimu kwa watu wangu, baki hapa na wana wa Israeli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotaka kuelekea katika vita vya Tabuk mwaka wa 9 Hijiria, hakusuhubiana na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa sababu Ali alikuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisha Ali kwa mazingira yake aliyokuwa nayo, na yeye hakuwa akiondoka katika mji wa Madina pasina kumwacha mtu. Akasema kumwambia Ali, bakia Ali kwa watu wangu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, tukhallifuni fi nisa'i was-sibyan, unaniacha ya Rasulullah na wanawake wa Madina na watoto wa Madina. Kana kwamba hali hii haikumpendeza Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na baadhi ya watu wanafiki wakawa wanazungumza mabaya dhidi ya Ali kwamba hakuachwa na Rasul alayhi salatu wassalam, isipokuwa Mtume hakupenda kusuhubiana naye, hampendi. Kwa alipomlalamikia Ali Rasul alayhi salatu wassalam, Mtume alipomwambia ama tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Hii ni hoja katika hoja kubwa ambazo wanaziandika ar-Rawafidh ash-Shia juu ya kuthibitisha ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini hapa hakuna hoja kwa wao, bali kuna hoja dhidi yao. Na hapa usikusadiki yale maneno yanayosemwa na ahlul ilm kwamba hakuna hujja yoyote atakayetumia mtu wa bid'a kuthibitisha bid'a yake, muda wa kuwa hiyo hujja anayoitumia yenyewe ni sahihi, isipokuwa kwenye hujja hiyo hiyo kuna dalili ya kuvunja batili zake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmu' al-Fatawa akasema, waqad shabbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith as-sahih aidan Aba Bakr radiyallahu anhu bi Ibrahim wa Isa alayhim assalam. Kama hujja ni kwamba Ali bin Abi Talib ameshabihishwa na Harun, mbona tunaona pia kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alishashabihishwa na Ibrahima na Isa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfananisha Abu Bakr Siddiq na wawili hawa Ibrahimu na Isa, afdalu min Harun, ni bora zaidi kuliko Harun. Hawakhtalifiani Waislamu wawili katika hili, na kwamba wanaambiwa Mashia, ikiwa hujja kwenu Rasul alayhi salatu wassalam amemfananisha Ali na Harun alayhi salam, basi pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimfananisha Abu Bakar Siddiq na Ibrahim al-Khalil, bali na Isa ibn Maryam al-Batul. Harun na Ibrahim, nani zaidi ya mwingine? Ibrahim yuko juu ya Harun. Isa na Harun, nani yuko juu ya mwingine? Isa yuko juu ya Harun, kwa sababu wawili hawa Ibrahim na Isa ni katika ulul azmi min ar-rusul, ni katika wale mitume ashabul azai, watu wenye azma, wenye subra ya hali ya juu katika kutekeleza ibada na katika kupambana na madhila ya jamaa zao. Hawa wawili wanaitwa ulul azmi min ar-rusul. Kwa hiyo Abu Bakr Siddiq amefananishwa na ulul azmi, Ali amefananishwa na Harun. Tena Abu Bakr Siddiq amefananishwa na wawili, Ali amefananishwa na mmoja ambaye si katika ulul azmi. Nani bora juu ya mwenzake? Lakini kadhalika mtume huyo huyo alayhi salatu wassalam shabaha Umar radhiyallahu anhu bi Nuh wa Musa, alishamfananisha Umar ibn al-Khattab kwamba anafanana na Nuh, anafanana na Musa ibn Imran al-Kalim alayhim salatu wassalam. Wakati gani amemfananisha Abu Bakri na Ibrahim na Isa? Wakati gani amemfananisha Umar na Nuhu na Musa? Lamma ashara alayhi fi asara Badri, pale walipompa ushauri wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mateka wa Badri. Huyo mmoja akasema, ya Rasulullah, tuchukue fidia, waje wakombolewe na watu wao, watoe cha kutoa. Mwingine akasema, ya Rasulullah, hawa tuwaue, usichukue fidia kutoka kwao, wauawe tu hawa. Na hii ilikuwa ni rai ya Umar ibn al-Khattab ambayo ilikuja kuungwa mkono na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwi kwa nabii an yakuna lahu asra, awe anamiliki mateka, haiwi kwake halali hata yuthkhina fil ardh, Turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Kwa hiyo mmoja akamfananisha na Ibrahim na Isa ambaye ni Abu Bakr Siddiq aliyetoa ushauri ya kwamba wachukuliwe fidia, na mmoja akamfananisha na Nuh na Musa ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wala shakka, na wala hakuna shaka yoyote, anna hadha a'zam min tashbih Ali bi Harun, kwamba tashbihi hii ya hawa mabwana wawili ni kubwa zaidi kuliko tashbihi ya Ali kufananishwa na Harun. Walam yujib dhalika an yakuna bimanzilati ulaika ar-rusul alayhim as-salatu wassalam mutlaqa, na kufananishwa Abu Bakri na wawili katika ulul azmi, kufananishwa Umar na wawili katika ulul azmi, hilo halikuwajibisha kwamba eti wawili hawa Abu Bakar na Umar wawe sawa na wale waliofananishiwa katika kila jambo, si kweli. Walakin shabaha hadha fi shiddatihi, huyu amefanana na huyu katika ukali wake, wa hadha fi linihi, na huyu amefanana na huyu katika upole wake. Wa tashbihu shay'i bi shay' limushabahatihi lahu fi ba'd alwujuhi kathiratun fi alkitabi was-sunnah, na kukifananisha kitu kwa kitu kingine, kufanana nacho katika baadhi ya wujuhu, sio kwamba amefanana naye kwenye kila kitu, kwamba huyu kafananishwa na huyu, lakini kuna jambo tu ndilo ambalo amefananishiwa. Uslubu huu ni mwingi katika lugha ya Kiarabu. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Bakri amefanana na nani? Na Ibrahim na Isa, haina maana kwamba amefanana nao katika kila jambo, la, kwamba uso wa Abu Bakri ni mithili ya uso wa Ibrahim au ni mithili ya uso wa Isa. Mwendo wa Abu Bakri ni sawa na mwendo wa Isa. Sheka yake, tabasamu lake kwamba lafanana la hawa, hapana. Amefananishiwa nini Abu Bakri kwa Ibrahim? Sehemu ya kitu, ni sehemu ya kitu, ulaini wake na upole. Na Umar amefananishiwa kwa kipi? Kwa Musa na Nuh, shida, ukali waliokuwa nao wawili hao, sio kwenye kila kitu. Na huu uslubu ni uslubu upo kwenye Qur'ani, upo uslubu huu katika hadithi za Mtume, upo uslubu huu katika maneno ya Waarabu na mashairi yao upo. Haya amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa. Kwa ni majawabu wa kujibiwa mashia waliochukua ile hadithi wakidhani kwamba nafasi ya Harun kwa ujumla wake amepewa Ali bin Abi Talib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba akawa Ali ni bora kuliko masahaba wote, kama ubora wa Harun juu ya wote waliomfuata Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam. Ama usulubu huu katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura As-Saff aya ya 4, Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Hii ni aya ya 4 ya sura As-Saff. Allah anawapenda alladhina yuqatiluna fi sabilihi, wale ambao wamesimama kuipambania dini yake, wamesimama katika njia yake, wanapambana, mujahiduna hao, safa, wakiwa safu safu, wamepanga vyema safu zao, wapambanaji, kaannahum bunyanun marsus, Kana kwamba wao ni jengo ambalo limejengwa katika hali ya uimara kabisa. Kawafananisha Allah almujahiduna fi sabilihi, amewafananisha kwa albunyan, jengo. Je, mujahiduna wanafanana na majengo ya Zanzibar? Kwamba ukimwona mujahid katika mujahidin kama hili jengo sura yake, kama hili jengo urefu wake, kama hili jengo upana wake. Tunasema hivyo? Tunasema hivyo? Hapana. Wameshabihishiwa nini kwenye hilo jengo? Sababu lazima ipatikane zile nguzo za tashbihi, mushabbahu na mushabbahu bihi. Adatu tashbihi inaweza ikawepo isiwepo. Wajhu shabahi, kile kinachofananizwa kwamba hawa wanafanana na hawa kwenye hili, inaitwa wajhu shabahi. Wajhu shabahi hapa kwenye hii aya ni nini? Athabat walquwa walintidham,